Tulipoingia bungeni, wabunge tulichagua vipaumbele vya kupeleka mbele mkoa wetu wa Tanga. Mbali na kuzungumzia mambo yanayohusu majimbo yetu, lakini tulichagua vipaumbele ambavyo vinatuunganisha wabunge wote kuelekeza nguvu ili kusukuma maendeleo ya mkoa wa Tanga. Miongoni mwa vipaumbele hivyo ilikuwa ni bandari na reli. Sasa kwenye hili la bandari, kwa sababu leo tuko hapa nilizungumzie hili, nipende kutoa shukrani zetu za dhati kwa serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wa rais wetu mpendwa Mheshimiwa Daktari John Joseph Pombe Magufuli kwa kazi kubwa iliyofanyika katika kuongeza kina cha bandari ya Tanga, lakini sio kuongeza kina tu, lakini vile vile kuanza kununua vifaa vya kisasa vitakavyowezesha bandari ya Tanga kuendeshwa na kufanya kazi kisasa, vitakazowezesha bandari ya Tanga kuhudumia shehena kubwa. Na sisi tuseme tunayaona, tuna matumaini makubwa sana ya mafanikio ya mkoa wa Tanga kupitia bandari hii. Unapozungumzia kuimarishwa kwa bandari, unazungumzia uchumi wa Tanga kufufuliwa. Viwanda vitaendelea kufanya kazi, litakuwa ni lango la uhakika la kusafirisha na kupokea mizigo. Kwa hiyo shughuli za kiuchumi kwa kweli lazima zitaongezeka.